Tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2016, Harris Kapiga na kukaribisha katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa zinafahamika kama Habari Tanzania. Idadi ya watoto wenye umri chini ya miaka 5 waliosajiliwa na Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini RITA katika mkoa wa Iringa inaelezwa kuongezeka hadi asilimia 95 kwa mwaka huu kutoka asilimia 11.7 mwaka 2012. Nini kimechangia ongezeko la usajili ambao awali ulikuwa ukisuasua katika mikoa hiyo? Ni kuombe ungane na Ntibashima Edward kwa taarifa ambayo inasomwa na Tamimu Adamu.
Kuanzia mwaka 2012 kurudi nyuma, tatizo kubwa lilikuwa ni mwamko mdogo wa jamii katika kuhakikisha watoto wenye umri chini ya miaka 5 wanasajiliwa na kupewa vyeti vya kuzaliwa. Tatizo hilo likaulazimu wakala wa usajili, ufilisi na udhamini kuja na mpango mkakati wa usajili wa kisasa kwa watoto chini ya miaka hiyo. Hatimaye mpango huo unaonekana kuzaa matunda katika kipindi cha miezi 6 ya mwanzo ndani ya mikoa ya Iringa na Njombe, ambako zoezi la kusajili watoto hao limechukua hatamu.
Mpango huu ni mpango mzuri ambao umefanikiwa kucapture watoto wengi, hatusemi wote, lakini asilimia kubwa katika kipindi kifupi mno.
Mbali na kuzungumzia zoezi hilo la usajili, kaimu afisa mtendaji huyo wa RITA akataja moja ya changamoto anayokumbana nayo kwa watoto wanaozaliwa nje ya nchi.
Kuna Watanzania ambao wanakuja wanataka watoto wao wasajiliwe kwa sababu huko walikokuwa wanaishi hawakuweza kupewa vyeti vya kuzaliwa au pengine hata vya kifo.
Meneja usajili kutoka wakala huo Angela Anatori ametolea ufafanuzi juu ya vyeti ambavyo hujazwa kwa mkono.
Ukosekanaji au miundombinu kutokuwa imara haimaanishi kwamba tusipeleke huduma chini. Tutapeleka huduma chini, tunazipelekaje? Tunakwenda kule kuwasajili, tunajaza, inakuwa ni fomu imekishaandaliwa.
Katika kufanikisha zoezi hilo la usajili wa watoto chini ya miaka 5, mkoani Njombe vimetengwa vituo 326 huku mkoani Iringa vikitengwa vituo 352.
Hedhi imetajwa kuwa ni miongoni mwa vyanzo vya utoro kwa wanafunzi wa kike katika shule za msingi na sekondari nchini, hali ambayo huathiri masomo yao. Unajua ni kwa namna gani? Ungana na taarifa ya Rachel Chizoza inayosomwa kwako na Sofia Kesi.
Kutokutolewa kwa elimu ya makuzi na mabadiliko ya kimwili kwa watoto wa kike imekuwa ni changamoto ambayo huathiri masomo yao wanapokuwa katika hatua za ukuaji, hasa pale wanapopata hedhi.
Hedhi waga inazitokea kwa wasichana wote. Waga ikinitokea kwangu mimi nikiwa shuleni, waga naomba ruhusa wa mwalimu, mama anaruhusu naenda nyumbani.
Kwenye masomo naweza kukaa hivi, mwalimu anafundisha, umekaa, inaweza ikachuja pia kwenye nguo yako na ikaweka madoa na ikaharibu vile vile.
Ili kusaidia watoto wa kike kusoma bila vikwazo, imekuwa ikitolewa elimu ya kujitambua katika baadhi ya shule nchini, ikiwemo shule ya msingi Muharitani, ambapo Mwalimu Maria Tingimba anaelezea hali ilivyo sasa shuleni hapo.
Mwanzo kabla ya mpango huu kulikuwa na watoto wa kike watoro wengi, ikifika siku za hedhi tu hawaonekani shule, lakini baada ya mpango huu kuja na watoto kuelewa kile ambacho kuwa hedhi sio ugonjwa, kumekuwa na idadi kubwa ya watoto kuwepo madarasani sasa hivi na kufanya vizuri hata katika mitihani yao.
Naibu Meya wa Manispaa ya Kinondoni George Manyama akatoa wito kwa wazazi.
Wito ambao na mwelekeo ambao tunakwenda nao sasa hivi na ambao unahimizwa katika siku ya leo tuuchukulie kwa maanani sana, tutenge maeneo. Ni vitu ambavyo hata mimi kwa zamani nikiwa darasani huko nilivyo experience watoto wanapata tatizo hilo.
Hayo yote yameibuka katika maadhimisho ya siku ya kunawa mikono, ambapo kauli mbiu yake inahusisha hedhi salama kwa afya ya wanafunzi wa kike.
Licha ya serikali kuwataka watendaji wake kuhakikisha wanatatua kero ndogo ndogo zinazowapata wananchi, bado changamoto mbalimbali zinaendelea kuwakabili wananchi wa wilaya mpya ya Kigamboni. Taarifa ya Salum Mwenye Mkuu inasoma kwako na Tamimu Adamu.
Wakizungumza na Clouds TV, wananchi wa eneo la Tungi Kigamboni jijini Dar es Salaam wamelitupia lawama jeshi la polisi kwa kushindwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Aidha, wameitaja baadhi ya mikasa wanayokutana nayo kwenye vituo hivyo vya polisi Ni pamoja na kushindwa kupata ushirikiano wa kutosha kutoka kwa baadhi ya maofisa wa jeshi hilo, huku wengine wakilalamikia kitendo cha kubambikiziwa kesi.
Ukienda kituo cha polisi una kero zako mpaka utoe hela, unaambiwa defender halina mafuta. Hizo ndio kero zetu. Lakini wakipigiwa simu ile defender, ukiambiwa nyumba fulani imeingiza mzigo wa gongo au bangi, defender zima linajaa na mikuku yao kila kitu, nakwambia hujapaka kuja kumkamata jambazi.
Mimi kero yangu ndio hiyo, naumia kwa sababu asubuhi tunaamka mimi na watoto na familia, wenzangu wote na familia. Anakuja tu defender linapakia nani bodaboda bila sababu. Lazima tuoje. Oh, utajua uko huko kijiweni hapa tungi mwisho. Mimi mzaliwa hapa lakini naumia, kero yangu ndio hiyo. Sasa tuibe.
Katika hatua nyingine, Mama Swaumu amesema sambamba na kero hiyo, changamoto nyingine ni pale wanapofika kwenye vituo vya afya kupata huduma za matibabu.
Ukienda hospitali zote mbili, ya Kisiwani na ya Kigamboni, unaenda pale unatibiwa, ukishatibiwa unaenda dirisha la dawa, hakuna dawa hata ile Panado au Diclopa hakuna. Mtoto wa mwezi mmoja au miaka 5 hata hajafikisha. Na ukisema hata ile kadi unaambiwa arudi, unaambiwa wewe mtoto wako miaka 5 hajafikisha. Sasa ukienda na ile kadi bado huduma unafanya nini? Haupati ile inayostahili.
Hapo kesho mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda atakuwepo katika eneo la Kigamboni kwa ajili ya kutolea ufafanuzi kero za wananchi hawa. Afisa mtendaji wa kata ya Mkuyuni mkoani Mwanza James Chilangwele anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kubaka na kulawiti mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 11 mkazi wa mtaa wa Nyabulogoya kata ya Nyegezi, eneo ambalo anaishi mtendaji huyo. Taarifa ya Sara Onesmo inasoma kwako na Ntevashima Edward.
Ni huzuni na simanzi kwa wakazi wa mtaa huu wa Nyabulogoya, kata ya Nyegezi mkoani Mwanza, kufuatia tukio la mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 11, mwanafunzi wa darasa la 3 kubakwa na kulawitiwa. Kufuatia kitendo hicho, mtoto huyo amepata majeraha makubwa katika sehemu zake za siri mpaka kulazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure kwa ajili ya matibabu. Akisimulia kisa hicho, mama mzazi wa mtoto huyo amesema uchunguzi umebaini mwanaye amekuwa akifanyiwa ukatili huo, ambapo mtuhumiwa amekuwa akimtishia ikiwa atatoa siri hiyo atamdhuru, na katika tukio la mwisho mbakaji alimdanganya akafuate mzigo nyumbani kwake.
Kwa hiyo mara ya nne hiyo yakaenda na mtoto, akamwambia mtoto twende nikupe hela ya mama. Ndio mtoto akaenda naye hadi kwake. Kufika kwake akaingiza mtoto ndani, akamlaza kitandani, akamfunga mtoto, akamfanyia huku. Alafu baadaye mtoto alikuwa analia, anamwambia umeniumiza, wakafanya, akamwambia unalia, akamgeuza tena huku nyuma.
Hapa daktari wa magonjwa ya kina mama katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure anathibitisha kupokelewa kwa mtoto huyo.
Ni kweli kwamba jana mnamo saa 10 tulipokea mtoto wa miaka 11 ambaye alitokea maeneo ya Nyegezi akiwa na taarifa ya historia ya kufanyiwa tendo la ubakaji. Tuko naye wodini, anaendelea na matibabu na uchunguzi na hali yake inaendelea kuimarika.
Clouds TV Habari ikafunga safari mpaka nyumbani kwao mtoto huyo mtaa wa Nyabulogoya na kuzungumza na dada wa mtoto huyo ambaye anadai kunusurika mara moja kubakwa na mtuhumiwa.
Siku ya tatu alinikuta mimi mwenyewe, akaniambiaje, yeye anataka kuingia ndani na yeye anataka aingie ndani. Nikampiga hivi akajibamiza hapo kwenye mlango, nikaondoka, nikaanza kumtukana matusi. Nilipoanza kumtukana matusi nikamwambia nakupigia yowe. Nilipomwambia nakupigia yowe, akakimbia.
Kefa Otieno ni mwenyekiti wa mtaa wa Nyabulogoya ambako ndiko tukio lilipotokea, anathibitisha kutokea kwa tukio hilo katika mtaa wake.
Nilivyomuona yule mwanamke nikamtambua kwamba ni mke wa afisa mtendaji wa kata ya Mkuyuni anaitwa James Chilagwile. Kwa hivyo nikauliza, je, mhusika ni mume wa huyu mama? Akasema ndio. Nikamwambia basi ni afisa mtendaji wa kata Mkuyuni, na niliweza kumhoji maneno mawili matatu kwamba kwa nini imekuwa hivi, tatizo ni nini? Akasema kwamba huyo bwana ambaye ndiye aliyekuwa akitafutwa ndiye aliyemtendea hivyo.
Nao baadhi ya wakazi wa mtaa huo wakalizungumzia tukio hilo.
Ninachoomba mimi, serikali kama serikali, kama inatusikiliza, huyo mtuhumiwa asiachiwe, kwa sababu hata kama ataachiliwa itakuwa shida ni ile ile, hakuna kitakachokuwa kimesaidia. Kwa hiyo mimi naomba afungwe kifungo cha maisha, asitoke jela.
Kwa kweli sisi kama wazazi tumeumia sana kwa kitendo ambacho ametufanyia huyu baba. Yawezekana ameanza siku nyingi haijatambulika tu.
Kwa kweli tunaomba serikali itusaidie kwa huyu baba, kama kufungwa afungwe, ili na watu wengine waige mfano wake, ili wasije wakarudia tena kitendo cha kuwaonea watoto wetu.
Kwa kweli hili tukio linaniuma. Nikiwa kama mimi mzazi inaniuma sana, kwa sababu mtu mzima, mtoto wa miaka 12, ina maana huyu ni mtoto wa kike, mimi ni mtoto wa kiume. Inaweza kufikia siku nyingine akabadilisha, akachukua hata watoto wa kiume wa kwetu akaanza kuwalawiti. Huyu baba hastahili hata kuishi, kwa sababu mimi ni mama wa familia, ninaumia kama huyu mama ambavyo anaumia sasa hivi.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa mtaa huyo, vitendo hivyo si mara ya kwanza kutokea katika mtaa wake na kuwataka wazazi kuwa karibu na watoto wao ili kupunguza matukio kama hayo.
Mimi nadhani jambo la kwanza mtuhumiwa angeenda hospitali apimwe akili kwanza, alafu vingine viweze kuendelea. Hospitali ya Aga Khan imefungua tawi lake jipya Tabata Segerea ili tu kurahisisha upatikanaji wa huduma za afya kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Saleh Masud ameandaa taarifa inayosomwa kwako na Sofia Kesi.
Manispaa ya Ilala imesema itaendelea kushirikiana na wadau wa afya ili kuhakikisha huduma za afya zinawafikia wananchi wote katika mazingira yaliyo bora. Akizungumza katika uzinduzi wa tawi la huduma za kihospitali za Aga Khan Hospital katika eneo la Tabata Segerea, mratibu wa huduma za afya Manispaa Ilala Sofia Ntomola amesema mchango wa hospitali ya Aga Khan ni mkubwa kwa jamii.
Uwepo wa Aga Khan katika eneo hili kwetu ni faraja, kwa sababu tunaamini kwamba huduma hizi zitawafikia wananchi kwa karibu, na tunaamini kwamba huduma ni bora ambazo zinatolewa na Aga Khan, zile ambazo ziko City Center basi zitakuwa zinatolewa katika pia eneo hili.
Naye diwani wa kata Segerea Mwakatobe Edwin amesema kusogezwa kwa huduma za hospitali ya Aga Khan katika maeneo ya Segerea ni mapinduzi makubwa kwa sekta ya afya.
Kituo kimefunguliwa hapa, badala ya kupoteza masaa mawili matatu manne kwenda mjini, hasa kiko hapa na huduma zote zinazopatikana kule na hapa pia zinapatikana.
Kuhusiana na kituo hicho, mratibu wa kituo hicho Dr. Suleiman Shabudin amesema uongozi wa hospitali ya Aga Khan utaendelea kufungua matawi mbalimbali nchini ili Watanzania waweze kufaidika na huduma za hospitali za Aga Khan.
You have to support it, you have to take interest in it, and you use it for your population. Do as many preventive health camps as you want. We will support you. Whether it's hypertension, it's diabetes, it's cancer, it's cardiac, whatever you want.
Na huu ndio mtizamo wa viongozi wa kidini ambao wamehudhuria ufunguzi huo.
Tunashukuru sana uongozi mzima wa Aga Khan kwa maono haya mazuri ambayo mmeona ni vema kusambaza huduma hii yenu kwa ajili ya taifa zima na wananchi pia wa Segerea.
Aga Khan ni asasi kubwa, ni asasi kubwa na inafanya kazi kubwa ya kuhudumia afya za wananchi, na kwa kuletwa hapa karibu, basi sisi tunafarajika sana.
Uzinduzi wa kituo hicho unakwenda sambamba na huduma za uchunguzi wa saratani kwa kina mama na magonjwa ya mgongo bure hivi karibuni.
Hongera sana hospitali ya Aga Khan kusogeza huduma karibu kwa wananchi. Leo Ijumaa, rafiki yako Mwewe pia jicho lake halifumbi, na leo jicho liko wapi? Karibu ungane na jicho la Mwewe.
Viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, fanyeni ziara ya kawaida tu na siyo ya kushtukiza, ili mfike shule ya msingi Muharitani iliyopo Tandale kwa madhumuni ya kuiangalia hii shule isivyoendana na jiji la Dar es Salaam. Kama siyo Mwewe kurukia hapo na kuwaonyesha hali ya madarasa ya shule hii yalivyoharibika, bila shaka musingeamini kuwa shule hii ipo Dar. Ndiyo, musingeamini, lakini ukweli ndiyo huu wanaokuonyesha Mwewe. Hebu oneni, mumeona eh? Ubovu wa madarasa na paa la shule hii ni makubwa mno, na kama hatua za haraka tena za dharura hazitochukuliwa juu ya shule hii, wahusika anzeni kutafuta mkandarasi wa kuwajengea shule nyingine, maana haitokuwa na maisha marefu hata kidogo, itaanguka tu. Tena na msimu huu wa mvua unaokuja sijui. Hata hivyo, Mwewe anashangazwa na uongozi wa shule hii kwa kukaa kimya mpaka shule imefikia katika hatua kama hii. Sasa bila shaka wahusika mumeiona shule ilivyo. Kwa ufupi, hali ya shule hii Ni mbaya, tena ni mbaya kweli kweli. Mwewe amewaonyesha, anaruka zake kutoka shule ya msingi Muharitani. Hui.
Hilo ndilo jicho la mwewe, na punde tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.